Namshukuru Diamond Platnumz Simba, namshukuru sana kwa sababu toka nimekuwa na Diamond Platnumz, toka nimekuwa Wasafi, mambo mazuri yanasogea ni mengi sana. Ni jambo la kumshukuru Diamond kwa sababu asiyeshukuru kafiri. Mimi namshukuru Diamond kwa alichokifanya. Kwa uwezo wa Allah nasema asante Mwenyezi Mungu, asante sana na kushukuru. Na namshukuru Baba Levo pia. Kwa mimi kwa pamoja mimi napenda kuongea ukweli. Shukrani ni kitu kikubwa sana, usijifiche fiche. Mimi sio Mwijaku. Sababu bila Baba Levo Mwijaku asingekuwepo, lakini anakataa. Na wakati njaa zikimzidia anarudi pale pale tu kwa Baba Levo. Kwa mimi ni mkweli.
Na tangu kwenda upande wa pili mkataba ngapi una saini?
Huu ni mkataba wa 4. Tokea nije Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Tokea Wasafi Bet wamenitambulisha. Fedha za Wasafi Bet ni nyingi, yani nachukua kila mwezi fedha ni kibao. Kwa kampuni nyingi zimenifuata kwa sababu nipo na Diamond Platnumz Simba. Na ndio jukumu la, unajua bidhaa yote itendee haki, usikurupuke. Wasanii wengi wanaweza kufanya vitu lakini kutendea haki kampuni hawawezi. Mimi naweza kutendea haki kampuni sababu naenda na muda na wakati. Sehemu ya kuposti na post, sehemu ya mapambano napambana. Kwa hiyo kazi ni pale unapochukua pesa ya mtu ifanyie kazi pia.
Okay, hapo hapo H Baba, wewe ni msema kweli na hongera kwa hilo kwa sababu mara nyingi umekuwa ukisimamia ukweli.
Yeah. Yeah.
Hii inakuja kutupa tafsiri ya kwamba yale mabaya yote ya Diamond Platnumz ambayo ulikuwa unayasema mwanzo ulikuwa ni ukweli mtupu, si ndio?
Hakuna mabaya.
Hakuna?
Mtu anayezungumza anazungumza, azungumzi ubaya. Ubaya ni kitu ambacho hakipo.
Lakini kulikuwa na story nyuma, moja kati ya vitu ambavyo
Hizo ni story sasa. Tunazungumzia ubaya. Ubaya ni kitu ambacho hakipo. Ukweli ni kitu ambacho kinakufunza. Sasa ni usiseme baya kwenye kufunza au ubaya kwenye kitu ambacho kiko sawa. Kuongea unatakiwa kuzungumza, lakini usivuke mipaka, usitukane. Kwa hiyo wengi wanakosea, wanavuka mipaka, wanatukana. Mimi siwezi kutukana, naheshimu na naheshimu kila mtu. Mimi nilichokuwa naongea ni kile ambacho ni challenge kwenye maisha. Mtu anakuambia ukweli sababu ya challenge, ili ujifunze ufanye kitu kingine. Hata mimi mwenyewe mbona naambiwa kila siku. Kwa hiyo issue sio hiyo. Issue ni kwamba sasa hivi ni muda ambao wa kupiga mihera kupitia Wasafi Bet na Diamond ndio bosi wangu. Sasa wewe bosi wako tena unaanzaje kuzungumza kitu ambacho kama hajakosea? Mimi akikosea naongea, lakini hajakosea, mshahara wangu napokea kama kawaida, na pia fedha zingine naenda nachukua tu kama kawaida. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi namshukuru sana. Angalia leo nakuwa balozi wa Magic Builders International Limited ni kwa sababu ya Diamond Platnumz Simba. Kwa hiyo lazima nimshukuru.
Huoni kama inakupunguzia kidogo heshima kwamba ni mtu ambaye unabadilika kila wakati unapoenda? Maana tulishuhudia pia ulimsemea vizuri sana mdogo wako, kuachana na mdogo wako Harmonize.
Mimi nibadilika wapi sasa? Mimi nibadilika wapi? Yeye alikuwa wapi? Yeye alikuwa wapi mwanzoni?
Stories zipo mtaani kwamba yeye ni alikuwa WCB.
Ndio nakujibu sasa wewe, yeye alikuwa wapi mwanzoni? Kwa nini aliondoka?
Kutokana na satisfaction ambayo yeye alishaiweka wazi.
Sasa nyinyi mnamfuata tu eti sababu nilitoka huko, nilitoka kwa sababu ya nini? Mimi nishaambia nishatoka. Sasa sipo. Wanauzaje mimi habari za sehemu ambazo sipo? Niulize habari za sehemu ambazo nipo. Huko mimi sipo na sipahitaji kuwepo.
Na lakini umekuwa ukizungumzia
Bado watu wanadhulumiwa huko, mimi huko siwezi kwenda bwana. Amuone watu wamepelekana BASATA. Mimi siwezi kwenda sehemu ya udhulumati, siwezi. Nataka sehemu yenye haki. Mtu anapata kitu chake, anafungua ukurasa mpya, maisha mapya. Sio mambo ya kudhulumu watu. Ndio nini sasa?
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.